Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Mimi naitwa Stanslaus Andrea Kipundu Mlungu. Mimi nyumbani kabisa ni mkoa wa Rukwa, Sumbawanga, wilaya ya Nkasi, tarafa ya Kirando. Takuje. Mimi nadai fedha zangu ambazo za mafao za kila mwezi kuanzia mwaka 92. Nilistaafu mwaka 1991 Desemba. Mwaka 2003 mimi nilikuwa mgonjwa, nimetibiwa KCMC miaka karibuni mitatu. Haya, nikarudi kazini, kurudi kazini nikaanza kuumwa, nikarudi tena KCMC, wakaniambia hapana, huyu mtu asiendelee na kazi, astaafishwe, astaafu. Basi shirika likakubali, wakanistaafisha, nikastaafu. Nilipostaafu wakati huo nikiwa na miaka 55 zaidi. Basi ikabidi nistaafishwe, na barua hiyo ya dokta ipo, niliwapa. Basi nilipostaafishwa basi nikarudi nyumbani nikapata haki yangu nyingine, kinua mgongo nini vyote nikapewa. Ikabidi niende PPF nikapata hela nyingine za mafao. Wakanipa ramsa ya kwanza, sio yale mafao ya kila mwezi. Basi nikaondoka nikaenda zangu nyumbani. Kufika nyumbani, kwa kuwa nilikuwa naumwa, hawakunipa kitu kingine tena. Basi kufika kule nyumbani nikaanza kuumwa tena kijijini. Sasa ikawa mimi kule kijijini wananipa aspirini na shindano, hiyo miaka hiyo. Basi nimetibiwa hiyo, lakini wapi, naumwa sana. Ikawa karibu ni miaka mitatu. Baadaye nikapata nafuu. Nilipopata nafuu nikaona sasa ni afadhali niondoke niende kule nikotibiwa KCMC. Kufika KCMC akasema, mzee, ungerudisha ugonjwa wako ungekuwa kilema tena. Nikapewa dawa ambazo nilikuwa napewa ambapo kule vijijini hamna. Basi nilipopewa basi katumia kama mwezi mmoja hivi, nikaona afadhali. Nikasema ngoja niende Breweries nikafuatilie mafao ya kila mwezi. Kwenda kule ndio wakawapigia hawa PPF Dar es Salaam kwamba kuna mzee wetu mmoja alikuwa ni mgonjwa hajachukua mafao. Wakasema basi mjazieni fomu na picha mlete sisi tumpe. Basi nikajaziwa kila kitu. Wakataka kuzituma barua hiyo, nikamwambia hapana, nipeni mimi mwenyewe niende kule Dar es Salaam nikawape, nichukue hela yangu nirudi kijijini. Nikaleta. Nilipoleta kuwapa, basi akasema mzee, kaa hapo hapo tutakupa hela. Sasa hivi tukaandike cheki na kile kitu. Nikamwambia sawa. Ikawa muda wa kama masaa moja na nusu au masaa mawili. Akanambia mzee, cheki tayari, lakini hatuwezi kukupa kwa sababu unaweza ukapoteza au akakuibia. Nikamwambia kama ataiba au nitapoteza ni juu yangu mimi, nipeni. Mimi sasa hivi umri wangu nilio nao inatosha kabisa. Wakanibabaisha hapo, tukahangaika, tukaambia hela si ya kwangu. Wakakataa. Akasema nenda wewe Arusha, rudi ukakae wiki moja, ya pili utakuwa umeshapata cheki yako. Ambia haya. Nikarudi mimi. Nimekaa wiki moja kwenda kuuliza pale kazini, akasema haijarudi hiyo. Nikapiga simu, jamani, maana hela yangu hamjaniletea kama mlivyosema. Akasema hapana, wewe ulichukua hela zote za mkupuo piu. Mimi sijachukua. Akasema wewe ulichukua bwana. Basi kafunga simu.
Nikaondoka kuja tena Dar es Salaam. Nilipofika nikawakuta. Nilipowakuta nikamwambia jamani, mimi nimekuja, nyinyi mmesema nimechukua hela za mkupuo wapi? Akasema bwana ulichukua na maandishi anasema hivi. Tukabishana karibuni mwaka hivi tunabishana tu kesi tunafanya kesi ya utawala. Vikao na vikao. Baadaye nikamwambia, sikilizeni. Mimi ni mzee. Naweza kuwa pengine nimepotea. Nimepoteza kumbukumbu zangu, pengine nilichukua. Sasa hela haitolewi kama karanga. Cheki au hela, sasa haichukui kama karanga. Mnionyeshe saini niliyoweka saini hiyo. Kama nikishaiona saini ninajua ni ya kwangu, basi sio lazima kudai. Ndipo wakaniondosha mimi na kijana mmoja kwamba nende mkatafute document, kwa kuwa ni ya siku nyingi. Tulikaa pale ni kama wiki moja mbili. Basi baadaye ikaonekana hii hapa mzee, kuangalia jina langu na cheki namba na hela. Fedha hizo kuja kuangalia kule kutia saini, wakakuta aliyetia saini Juma Mohamed. Nikamwambia sasa mimi ni Juma Mohamed. Yule kijana akasema kwamba ni kweli, kumbe ungekubali kirahisi hela ilikuwa imekwenda hiyo. Basi nikamwambia nitolee foto hiyo. Akanitolea foto nikaweka, tukapeleka. Kufika kwa mkurugenzi akanambia mmeipata yeye, akafurahi. Kuja kuangalia akaona ni Juma Mohamed. Akanambia huyo Juma Mohamed ni ndugu yako labda. Alikuja nikamwambia mimi sina undugu na Juma Mohamed. Wala sina ukoo. Hata hivyo kama angekuwa Juma Mohamed, hiyo barua niliyompa kwamba kanichukulie hela yangu mnayo? Ikaonekana hawana. Sasa kama hawana, sasa mtaniambiaje kwamba huyo ni ndugu yangu? Basi mmechukua hela, mmekula nyie. Kaniambia labda kazini kwako labda ndiko kuna Juma Mohamed. Kaambia asizani. Unabisha mzee? Nikasema ndio. Basi akamwondosha jamaa moja wa kule kule PPF na mimi tukaenda kazini hapa hapa Dar es Salaam. Wakafungua mastroli kuanzia nilipoajiriwa mpaka nimeacha kazi. Wakasema mzee tangu aliajiriwa tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 66 mpaka anastaafu mwaka 91 hakuna mtu anaitwa Juma Mohamed. Hatujaajiri. Kaambia umesikia bwana? Akasema hey, tukarudi. Akaambia mzee hakuna. Tani nani? Haijulikani. Kaambia mtajua nyinyi wenyewe. Sasa tumeendesha kesi hiyo, ikawa ni ubishano mkubwa. Baadaye kaambia jamani, mnanisumbua, ujue mtalipa na usumbufu wangu, gharama zangu zote. Akasema hakuna neno. Ikaandikwa kwamba usumbufu tamlipa. Tumeendeshana hapo, akasema basi walipoona kwamba kweli huyu mzee hatuwezi kumshinda kwa sababu aliyechukua ni sisi wenyewe. Yuko bwana mmoja akawaambia, jamani, huyu mzee hata tufanyeje, hatuwezi kumshinda kwa sababu hakuchukua hela, tunahangaika bure. Kumbe alipo huyu mzee tutamlipa simple. Basi tukawa tunabishana sana kuhusu hiyo simple na sisi sasa compound. Basi ikabidi mimi kwa kuwa nabishana, wanaweka mahesabu ya simple ambayo siwezi kuchukua, nipigieni compound, tachukua hela. Kila kipiga anawambia hapana. Wanapiga simple ambayo ni ndogo, nikamwambia hapana, pigeni compound interest ambao ndio hiyo kuliko kupiga simple. Sasa wakawa wanatoa figa ya kupiga rent, wakawa wanatoa 12 ndio rent yake. Tukipiga naona haiji, tunapiga hesabu tunakuja hela nyingi za kwangu, mara wanabadilisha 24 24, naambia hapana, inakwenda teremka. Basi tumekwenda na mahesabu hayo mpaka nikaenda kwa waziri mkuu Pinda, akamwambia, nikaonyesha kila kitu, akasema hapana, Lazima kulipe hiyo compound. Lakini ubishi. Nikaenda tena, ilikuwa ni wakati wa Mkapa. Yuko mama mmoja anaitwa Manja, yuko kwenye karatasi fahamu. Akawaandikia wale mabwana, jamani, huyu mzee mnasema kwamba alichukua hiyo hela. Bana hapa panakuwa na utata. Hapa inaonekana dokumenti zenu aliyechukua ni Juma Mohamed, na nyinyi mnasema ni huyu. Hebu tuambieni aliyechukua ni yupi ili achukuliwe hatua. Sasa wale hawakurudisha wajibu wala kuwaambia, wakakwama. Sasa tumeendelea hivyo. Basi nikaenda kwa mwanasheria wa mashirika ya umma ambaye ni Manula, ambao unajua mashirika ya umma ndio na sisi tumo humo, ofisi ya rais, anaitwa Manula. Kwenda pale akaangalia akasema hapana, lazima ulipwe compound interest ya mwaka 1978 ambao baba taifa alitia saini. Ndio ilikuwa inatuhukumu sisi kwamba hiyo sheria ndio tunaifuata. Akawaambia bwana huyu alipe compound interest sheria hiyo. Basi wakabisha, akawaambia akabisha, akachia. Nikaenda kwa Pinda, kwenda kwa Pinda kaangalia akasema jamani, mlipeni huyu bwana mzee, hela mmeshakula. Oh, hapana. Basi akaandika barua, huyu bwana alipwe compound interest ya mwaka 1978. Ndio sheria ilikuwa na mtawala, sio sheria mpya. Kifungu namba 44 alafu kifungu namba 3 na 2b. Basi nikawapelekea. Nilipowapelekea kule wakakubali. Wakawa wanapiga sasa compound interest. Wanapiga kumbe wanapiga simple. Naambia hapana. Tumehangaishana sana mpaka nikaenda sasa wakati waziri nani huyu bwana fedha ilipofika mwaka basi akawa sehemu hiyo hayuko, ikawa wizara hiyo ikanyang'anywa ile PPF, akapewa nani, Jenista Mhagama.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na